Unasikiliza nini? Na akaniambia nyimbo zangu, nikamcheka. Because mimi nilikuwa nimekutanaga na maproducer kwa experience yangu zamani, nikasema mimi maproducer sitaki kabisa kuwaona.
Why?
Wow.
Why? Why? Why so?
Hawakuwa watu wazuri. Ukienda studio hata na hela unakuta producer tu analeta issue zake, mambo
What?
Za
mengine.
Ah, issue za kupenda.
hisia nini?
Sawa kabisa. Lakini ukamkubalia producer huyu.
Nakumbuka hata nyimbo yangu ya kwanza kurekodi sikuenda mimi studio, nilimtuma rafiki yangu, nikampa hela, nikamkremisha nyimbo, akaenda akarudi na beat. So ile experience ya maproducer alivyoniambia ni producer nasikiza nyimbo zake, nilimcheka kidharau, nikasema hawa ndo wale wale tena.
Yaani nimekula kwako.
Aha, akasema hawa ndo wale wale hawa.
Nikasema no.
Yaani nilichofeli na hiyo kuja na hiyo gia mimi producer. Kumbe
Tumsikitikie, tukusikitikie kidogo.
Tukusikitikie ndugu yangu.
Ah.
na experience mbaya na maproducer.
I say.
Ah. Pole
Pole
Kweli
sana, pole sana.
sana.
kweli. Kwa hiyo sikumchukulia serious, akaniambia naona sikiza nini, nikamwambia nyimbo zangu. So akazisikiliza akasema una sauti nzuri nini, lakini nili expect angeniambia vitu kama hivyo, si producer wale wale.
Kwa hakuna kilicho
Kikufanya ukasema wow, yaani kulikuwa mna wonders.
Nikasema oh, tena hapana, siwezi.
ongea sana tu, unaongea sana.
Kwa hiyo hii nilifanya,
Wewe leta yogurt ni ile pita hivi.
nilimpa muda sana kuendelea kupambana.
Okay.
Okay, hapo kwenye kumpa muda nimeipenda hiyo. Ili kuchukua yani ili kuchukua muda gani mpaka ukaanza sasa kuhisi zile kwamba mbona kama namuelewa?
Hiyo swali langu jamani.
Ajibu basi.
Eh?
Wewe la kwako siku ya kwanza ulipomuona umeshamuelewa. Ni yeye sasa kuleta feedback.
Huo utaalamu wangu sasa. Eh?
Haya, sawa basi tuambie.
Haya, sawa, tuambie.
Anatengenezwa. Alitengenezwa.
Ulimnyoosha.
Ngoja sasa, baada ya kuona trick ya producer imefeli, tukarudi nyuma kwanza.
Yes.
Majeshi akarudi nyuma. Yakasema how do we go King Kong?
Sasa tukaingia kihambo. Humble.
Okay. Humble guy.
Humble.
Okay.
Nilikuwa humble yani polite, patient, yani mvumilivu.
Ndio.
Alafu nilikuwa na consistency, unaita yani ile mwendelezo.
Mwendelezo.
Consistency.
Yeah.
Kila siku alikuwa anakuja, anaondoka usiku, utamuonea hadi huruma.
Siku nipo. Hata kama tusipoongea yani.
Ili mradi
Basi mna chill tu, kila mtu na headphones zake fresh.
Huo utaalamu najua beneficial una.
hapo alikuwa ana rafiki yake anaishi karibu, kwa hiyo utasikia
Ah, man. Man,
Alikuwa na rafiki yake nani? Msikie.
alikuwa na rafiki yake jirani, kwa hiyo alikuwa anajidai amekuja kwa mshikaji.
Kwa jamaa.
ah.
Nimetumia laptop ya mshikaji wangu nini, mimi kule sina internet, kumbe kwake ana kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo na really ikachukua how long sasa mpaka mtoto siku moja akasema jamani huyu kaka unasikia baridi, chukua koti langu.
Nadhani ilichukua kama miezi minne
Miezi 4 hivi eh?
hivi.
Kweli.
Ndio kidogo mkaanza mbona unaona kama anaanza kuongea lugha fulani hivi.
Ile sasa close, yani ule close ukaanza kuwa mwingi mwingi.
Kukaa kwa kimoja.
Makisikisi hapa na pale.
Alafu eti jamaa akaja kuchukua akanipeleka date restaurant.
Alafu
Sasa nimegundua ulikuwa umenipangia mambo mengi sana.
Uchaliwa chuga huyu.
Alikupeleka wapi? Date wapi?
mimi lazima mashambulizi hujui alipangwa, sema yeye hakujua.
Okay.
Lakini mimi nilipanga. Unajua yani kipindi hicho nadhani Aika ni mpenzi wangu serious wa kwanza.
Yeah, okay.
Wale ambao wako high school, wale wa high school wale tunajua wale ni
Wa kwanza serious.
Yeah, nimekuelewa.
like,
Ndio maana sisi hatujataka hata kuanza huko.
Wale achana nao.
yani
Kwa nini kwanza? Ah.
ilikuwa ni kitu kwangu serious sana, na mimi nilikuwa navumilia kila kitu mpaka, kwa sababu ndo nilikuwa nimeweka target yangu hapo mpaka nitapompata. Yes. Kwa hiyo nilikuwa sina haraka. Kulikuwa kuna maniga wengi, tunajua India kule kuna boa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo kila akija mtoto tu anaona huyu wangu bwana. So mimi sasa mimi sikuwa na hiyo game ya washikaji, ilikuwa tu yani fresh,
Oho, oho.
Game yako tofauti yani.
itatokea fresh.
Okay. Ndio maana ukatoa ile game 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 game. Baba.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu bwana, yote akaenda fresh, lakini nilikuwa najua naye ana interest na mimi.
Okay.
Unajua unaendeleza
Unaendeleza kitu unachokiona kinaweza kuendelea.
kuna matunda kabisa.
Usiendeende tu kichwa kichwa, utaumia.
Kwa hiyo unaona kabisa hapa analeta tu zile za kichaga chaga, lakini yumo.
Ah. Anajikuta na request request sana. Leta hichi, leta kile.
Unajua
Ukamwambia wewe unijui, unijui, unijui. Na alishawahi kukuomba kitu ambacho hauna. Alishawahi kukuomba kitu ambacho hauna afu ukakitafuta, ukakipata. Yaani kwa mfano akakwambia I want you to bring me a chocolate na huna hata 100 mfukoni. Ukasema ukaenda kununua tu kwa kukopa, kwa kufanya.
Aika nadhani yani hajawahi kunipa challenge yani ambacho kitu ambacho nimeshindwa kudeliver.
Vitu alivyokuomba vyote ni ndani ya uwezo wako.
Ndani ya uwezo wako.
Yes, alafu kama ni kitu ambacho yani vitu ambavyo amerequest kwa muda wake unaotakiwa.
Kama sasa hivi alivyo request Bugatti.
Hakurequest. Sasa hivi sasa tunaweza tuka solve.
Ukaangalia ukajipapasa tu mfuko wa kushoto au wa kulia limo.
Lakini kipindi kile alikuwa na request kitu ambacho najua bwana mimi student nimeletwa huku na wazazi. Ana request vitu.
Kwa kweli ni mwanamke wa pekee sana. Yaani tumpashie, ni mwanamke wa pekee sana.
Tunampashia. Dada tunakupashia.
Tunaomba tukupashie. Pasha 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 toma.
Tukupashie. Choma. Choma. Lakini tu
Kwa sababu kuna ma student wanaweza kwa kuomba hata mtihani wa chuo.
hivi unajua siku hizi madada siku hizi wanakuomba nini wewe? Break ya kwanza unamkuta pa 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 pa.
Anakuomba nini?
Hela luku.
Kodi ya nyumba. Kwanza na kwanza na kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba.
Lakini dada alikuwa anaenda step by step. Na yeye mwenyewe alikuwa anapiga. Nafikiri naye Aika, hebu tuambie na wewe mwenyewe jicho lako. Ukasema huyu kijana akiingia kwenye 18 zangu huyu na rasta rasta zake hizo.
Mkono, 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 tafadhali angalia mkono unaofanya hivi.
Niko na serious na maanisha. Dole na macho.
Huyu ni mtu, huyu mtu ambaye ukimkata hapo utasemaje?
Sawa.
Fanya vitu kwa utaratibu, fanya hivi kwa chini.
Sawa kwa chini. Aika, tuambie sasa hapo.
Nahreel ni mtu mpole sana, alikuwa haongei.
Usivimbe kichwa sasa.
Hivi na anaongea.
Usivimbe kichwa amani. Sawa? Twende kazi.
Alikuwa tuseme alikuwa anajidai labda mpole sana, lakini ni mpole sana, haongei mambo mengi na hana makuu, ila vitu vyake dogo alikuwa amepangia mashambulizi kwa kweli.
Wewe mwenyewe ukasema I'm only you.
Najua
You take me.
amna, ana treat mtu vizuri, ana roho nzuri, bana kile kitu kwamba huyu ni msichana, msichana anatakiwa treatiwe hivi, uwe
Mama.
Yeah.
na hela usiwe na hela, anajua jinsi ya kufanya kwamba unajisikia una mtu ambaye unaweza ukafeel safe. Basi yani ndio hicho kitu ambacho alikuwa ananifanya naona kwamba huyu ni tofauti sana na watu wengine.
Okay.
Sawa sawa.
That's very good.
Alafu boeki, yani ni ile unakuta kila mara twende movie, twende huku, tembee sehemu fulani, tusafiri sehemu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata akikuona umeboeka hivi anakuambia twende tukatembea hata nje. Yaani hivyo vitu ambavyo ni kuwaza, anaangalia jinsi gani atakufariji.
Safi. Kwa sasa Nahreel, ulijuana na Aika kabla ya Power One?
Yes.
Kwa one kwanza.
Pawani mmoja wao nilisoma naye Mamelimeli huko, mmoja wao
Yeah. Yeah.
Okay.
sekondari, high school. Kwa hiyo nilimjua mmoja wao kabla sijakutana na Aika.
Okay. Yeah. Na Aika. Kwa hiyo ilikuwa tayari ile form ya Power One ilikuwa tayari kabla ya Aika.
Yes, kabisa ilikuwa
Na mlikuwa mmeshaachia nyimbo moja ama mbili nafikiri.
tulikuwa hatufanyi serious hivyo, yani tulikuwa zile za
Ilikuwa ni just have a fun.
mavibe tu ya studio nini, hatukuwa
Okay, je, na kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Aika alivyoingia kwenye mahusiano, yani ulivyoingia kwenye mahusiano na Aika ndio ikavunja Power One.
hamna.
Mimi ndo the reason pa one tuliungana.
Kwanza tulijoin, yes, kwa sababu tulivyotoka shule ndo tukakutana tena na mmoja yule wa Pawani, tulipotoka sasa chuo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ndio.
Alikuwa anatukuta pale studio tukiwa tuna record. Nikamwambia Nahreel, huyu msichana kwa nini tusimuingize kwenye grupu?
Group.
Yeah.
Nahreel alipinga kabisa, hapana, haitawezekana, hiki na hiki, Aika amekuwa akirekodi nyimbo zake, maana nilikuwa tuna record nyimbo zangu,
Yeah.
tulishoot hadi videos na Adam Juma kipindi cha mwaka 2011.
Yes.
Yeah. So baadaye Nahreel akasema sawa, tujiunge, hao ni washikaji zangu na mimi nikamwambia ni ndugu zako, tufanye kitu pamoja. Kwa hiyo nikaamua kuachana na nyimbo kila kitu, nikasema let us do group, tuliweke group.
Yeah. Okay. Na nini sasa kikapelekea group kuvunjika? Ni wivu wa mapenzi labda, na lile alikuwa busy sana kutengeneza beat akawa akupatia ule muda wa kutosha na wewe. Wewe mbona unaniangalia kama mimi na nini?
Hamna.
Mimi namsikiza, unajua huyu Jombi anauliza tu mambo ya kuvunjika nini. Kwani yeye kwa anavunjika siku gani?
Yani very negative yani.
Vipi? Kwa nini umuone dada wote unapenda? Aya sawa.
Tusubiri, mbona?
Lakini mjibu mimi na mind tu, lakini mjibu ni.
Tulipishana tu pale, tulikuwa tuna ndoto kubwa sana kwenye mziki na
Yeah.
Yeah.
ni wale hawakuwa na ndoto ambazo sisi tulikuwa tunaziona mbele. Kwa hiyo tuko kwenye vitu vingi, wenyewe wana tufanye chochote sasa, kwa nini tupange labda tukafanya vizuri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hapo tuko tunapishana. Kwa hiyo baadaye mimi na Aika kwa sababu tayari tuko tumeona mziki unaweza ukatufanyia vitu vikubwa.
Yeah.
Tukaona haya mambo mengine yatatupotezea muda. Kwa hiyo nyinyi bora mfanye yetu, sisi tutafanya yetu.
Kwa hiyo miongoni mwa wao kuwa na ndoto ndo sababu ya, I mean, miongoni mwa nyinyi kuwa na ndoto kubwa, wao kuwa na ndoto ndogo.
Kwa hiyo ikawa
Nisikia kuna kipindi
Unajua? Labda walikuwa na ndoto kubwa zaidi.
Hatukusema na ndoto.
okay, lakini okay, sawa.
Walikuwa wana ndoto.
Sababu pia iliyopelekea, ukiachana na swala la ndoto, sababu pia iliyopelekea ni kukushawishi wewe kuanza kutumia madawa ya kulevya, nasikia.
Mimi?
Yep. Ndio ukasema hapana, sasa huko tunakofikia hapana.
Really?
Mimi kwa kweli madawa ya kulevya sija, hata si ukiniwekea hapo sijui.
Bangi.
Hapo
Huyu naona
Tunaenda.
tulikuwa watoto, yani kwa wadogo.
Tumeona anakubali.
Yani tulikuwa tunawaza tu tuwe famous wakubwa na nini.
Tulia.
Yani tulikuwa hatuna vitu mambo mengi hivi.
Okay.
Muziki ulikuwa unatuchanganya.
Sawa kabisa. Huyu naona analeta mambo yake ya anahama hata kabisa topic ya mapenzi. Mimi ni tu stick kwenye love. Mambo mengine hayo. Achana nayo.
Ni mapenzi na kazi, unaongeza unafanya mapenzi na kazi.
Mapenzi achana. Hiyo ni ngoso penzi kitabu cha uzembe. But mapenzi na kazi inahusikaje hapo?
Haya.
Achana na huyu. Japokuwa mmemjibu vizuri, hakuna shida.
Sawa.
I had your story you guys kwamba you guys mlilala kwenye godoro, mlianza chini kabisa, like you guys mlilala nani kwenye nini?
Twende kwenye mapenzi.
Hamkuwa na kitanda, mlianza bila kitanda, studios nini na nini. Nikajiuliza, hao walikuwa kipindi cha wana wa Israeli ama
Kwanza moyo huo, hivi Aika ujue una moyo wa ajabu.
wewe una moyo gani dada?
Hebu tumpashie kwanza hii. Pasha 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 pasha.
Pasha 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 choma. Dada, wewe ulale kwenye godoro.
Kwenye godoro. Wazo hilo nani alitoa kwanza?
Wapi? Dada gani kwanza nakubali vitu kama hivi? Which kind of a sister?
Kwa nini asikubali? Kilichotokea ni kwamba wote tumetoka kwenye familia ambazo zinajielewa, tumesomeshwa kwenye shule nzuri nje za nchi, sio
Yes.
Tuwapigie makofi wazazi kwanza,
kwamba
Wazazi tunawapashia wazazi jamani.
wazazi, wazazi, wazazi.
Pasha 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 choma.
Very good parents.
Wazazi walijitahidi sana.
Na wazazi walijua wamewatuma watoto wakasome India, lakini watoto wakaenda kufanya vitu vingine.
Ndio.
Wameleta hapa mambo ambayo wameleta hichi kitu hapa. Sijui unanielewa.
Ni kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Ni kitu kizuri.
Wewe unahisi kwamba walikuwa wanasoma wangetulia sasa hivi wangekuwa kina Albert Einstein, wangekuwa huko wanatunga ma diagram ya kutibu corona. Sasa hivi wako hapa.
Wako vizuri. Mimi nawaunga mkono kwamba wako vizuri. Ukikosa mbili unapata moja.
Kweli. Kumbe sasa tuelezee, hakuna shida.
Wako vizuri.
Tusamee.
so wote tulirudi nyumbani tulipomaliza shule, kila mtu akaendelea na mambo yake. Lakini at the end of the day sisi akili yetu ilikuwa kwenye mziki tu. Mziki, mziki. Wazazi walitupatia kazi nzuri, tukawa na ajira, zikawa zinaingiza, ni biashara nzuri, kila mtu anaendesha magari nini, kila mtu makwao.
Yeah.
Lakini baadaye tukasema tukiendelea hivi tutalemaa, tutashindwa kufanya muziki.
Step forward.
Yes, step forward. Na ukiwa unafanya kazi na kazi wanategemea ukamilishe jukumu la kile ambacho ufanye, urudi, uajiriwe, maisha yaendelee.
Kati. Utoe ripoti vitu kama
Kwa hiyo ikabidi tuondoke. Mimi nikasema naondoka Arusha na yule akasema naondoka kwao. Tukasema tutafute nyumba tukodi, tuanze kuishi hapo, labda ndo tutaweza kufanya nini, kuanza maisha.
Kuendelea mbele. Yeah.
Yes, because tulikuwa tuna experience hii, tulipotoka nje tulikuwa tunaishi wote pamoja na tuliweza kwa
Kwanza hilo wazo la kutafuta nyumba nani alitoa? Tujue kuanzia hapo.
mimi ambaye natoka Dar es, natoka Arusha,
Ah, tunakupashia, pasha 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 pasha.
tunakupashia huko vizuri. Pasha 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 choma.
nilisema nitafute nyumba.
Very good, very good. Una akili. Unaona sasa, wewe tafuta vitu vyako huko vya ajabu ajabu ambavyo havina kichwa wala miguu. Utakutana na vitu vya ajabu.
Mimi sitaki.
Nilishakwambia yule achana naye, yule ambaye
Mtu anakushauri muende lodge.
mtu anakushauri muende lodge. Mkafanyaje lodge? Lodge kufanyaje?
Ujue kwa kuwa leo tuko pamoja live, nitamwacha achukue credit.
Ah! Msamee bana, msamee. Okay.
Tuendelee Aika.
Humble. Uhambo, unajua uhambo.
Yeah.
Ya, napo kweli tumeappreciate uhambo unaendelea ya.
Uhambo.
Uhambo wako au una wivu kwamba tumempashia.
Naendelea.
Haya basi, ngoja niwe sikumbuki.
Mpashie.
Mimi yani leo sijapashiwa hata kidogo. Naondoka.
Dingi hapo anatuonea. Wewe hatujakupashia wewe kwenye mashambulizi pale tulipasha sana.
Naombeni nipashiwe.
Haya.
Pasha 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 choma. Choma tena.
Ah.
Ilikuwa ni kitu kwangu serious sana, na mimi nilikuwa navumilia kila kitu mpaka, kwa sababu ndo nilikuwa nimeweka target yangu hapo mpaka nitapompata. Yes. Kwa hiyo nilikuwa sina haraka. Kulikuwa kuna maniga wengi, tunajua India kule kuna boa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo kila akija mtoto tu anaona huyu wangu bwana. So mimi sasa mimi sikuwa na hiyo game ya washikaji, ilikuwa tu yani fresh,
Oho, oho.
Game yako tofauti yani.
itatokea
Okay. Ndio maana ukatoa ile game, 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 game. Baba.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu bwana, yote akaenda fresh, lakini nilikuwa najua naye ana interest na mimi.
Okay.
Unajua unaendeleza
Unaendeleza kitu unachokiona kinaweza kuendelea.
kina matunda kabisa.
Usiendelee tu kichwa kichwa, utaumia.
Kwa hiyo unaona kabisa hapa analeta tu zile za kichaga chaga, lakini yumo.
Ah. Anajikuta na request request sana. Leta hichi, leta kile.
Unajua
Ukamwambia wewe unijui, unijui, unijui. Na alishawahi kukuomba kitu ambacho hauna. Alishawahi kukuomba kitu ambacho hauna afu ukakitafuta, ukakipata. Yaani kwa mfano akakwambia, I want you to bring me a chocolate na huna hata 100 mfukoni. Ukasema ukaenda kununua tu kwa kukopa, kwa kufanya.
Aika nadhani yani hajawahi kunipa challenge yani ambacho kitu ambacho nimeshindwa kudeliver.
Vitu alivyokuomba vyote ni ndani ya uwezo wako.
Ndani ya uwezo wako.
Yes, alafu kama ni kitu ambacho yani vitu ambavyo amerequest kwa muda wake unaotakiwa. Hakurequest
Kama sasa hivi alivyo request Bugatti.
sasa hivi sasa tunaweza tuka solve.
Ukaangalia ukajipapasa tu mfuko wa kushoto au wa kulia limo.
Lakini kipindi kile alikuwa na request kitu ambacho najua bwana mimi student nimeletwa huku na wazazi. Ana request vitu.
Kwa kweli ni mwanamke wa pekee sana. Yaani tumpashie, ni mwanamke wa pekee sana.
Tunampashia. Dada tunakupashia.
Tunaomba tukupashie. Pasha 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 choma.
Tukupashie. Choma. Choma. Lakini tu
Kwa sababu kuna ma student wanaweza kwa kuomba hata mtihani wa chuo.
hivi unajua siku hizi madada siku hizi wanakuomba nini wewe? Break ya kwanza unamkuta pa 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 pa.
Anakuomba nini?
Hela luku.
Kodi ya nyumba. Kwanza na kwanza na kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba.
Lakini dada alikuwa anaenda step by step. Na yeye mwenyewe alikuwa anapiga. Nafikiri naye Aika, hebu tuambie na wewe mwenyewe jicho lako. Ukasema huyu kijana akiingia kwenye 18 zangu huyu na rasta rasta zake hizo.
Mkono, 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 mkono.
Niko na serious na maana.
Mkono.